Kimepoteza nidhamu, kimewacha ya thamani na kufata ya haramu. Kizazi chetu jamani, kimepoteza nidhamu, kimewacha ya thamani na kufata ya haramu.
Sababu kubwa yakini kimekoseshwa elimu, tuwavute kwenye dini wapate kujifahamu.
Haya tusomeni sote ikhwan, tuhimizaneni tuweni makini. Haya tusomeni sote ikhwan, tuhimizaneni tuweni makini.
Pia tuzingatieni tusichague elimu, zote na tuzisomeni kwa jina lake Karimu. Pia tuzingatieni tusichague elimu, zote na tuzisomeni kwa jina lake Karimu. Mazuri tutabai
na fadhila zitadumu
zitokazo kwa Manani
Mola wetu muadhamu.
Haya tusomeni sote ikhwan, tuhimizaneni tuweni makini. Haya tusomeni sote ikhwan, tuhimizaneni tuweni makini.
Imejaa mitihani jamii Waislamu, mifarakano ya dini imeshashika hatamu. Imejaa mitihani jamii Waislamu, mifarakano ya dini imeshashika hatamu. Sasa siyo jambo geni kugombanisha kaumu, mikumbo tusifateni, tutafuteni elimu.
Wasiani na kupeni enyi ndugu Islamu, vyema tujisomesheni ili tuwe wafahamu. Wasiani na kupeni enyi ndugu Islamu, vyema tujisomesheni ili tuwe wafahamu. Hitilafu za kidini zitahama kwa kaumu, ibada za Rahmani zitafanywa kwa nidhamu. Haya tusomeni sote.